Habari vipi mdau wa JMTV, karibu sana katika ripoti ya hivi punde kutoka uwanja wa vita baina mwa jeshi la Urusi pamoja na jeshi la Ukraini. Vikosi vya Urusi vimeshambulia kituo cha Dnipropetrovsk Oblast nchini Ukraini kikiwa na makombora asubuhi ya Aprili 19 na kusababisha vifo vya raia wawili na wengine wapatao 15 kubaki wakiwa majeruhi katika shambulio la asubuhi ya siku ya leo Aprili 19, ambapo gavana Serhiy Lysak amesema kuwa mwanamke mmoja katika wilaya ya Synelnykove mkoani humo ameuawa katika shambulio hilo, lakini pia baadaye amesema kuna idadi ambayo haijaelezwa ya waliofariki na waliojeruhiwa katika shambulizi la jeshi la Urusi asubuhi ya leo. Lysak pia ameripoti ya kuwa mashambulizi hayo yalisababisha moto kwenye jengo la ghorofa 5 huko Dnipro na sehemu fulani kuharibu jengo, ambapo mashambulio hayo pia yaliharibu vituo viwili vya miundombinu huko nchini Ukraini. Kulingana na ripoti ya Lysak, kama majira ya saa 1 asubuhi na nusu wakati wa eneo hilo, idadi ya majeruhi katika Dnipro ilifikia takriban vifo vya watu wawili na majeruhi wengine 15. Lysak aliarifu ya kuwa biashara iliyoko Pavlohrad pia iliharibika katika eneo ambako makombora ya jeshi la Urusi yaliweza kutua. Na meya wa Dnipro Boris Filatov ameripoti ya kuwa mashambulizi hayo pia yalishambulia kitovu kabisa cha mji huo huko nchini Ukraini. Lysak amesema kuwa mashambulizi hayo pia yaliharibu kituo cha miundombinu huko Kryvyi Rih ambapo mabomu ya Urusi yaliweza kuripuka majira ya asubuhi ya hivi punde. Urusi imezindua vikundi vya ndege zisizo na rubani za Shahedi na makombora usiku kucha Aprili 18 na Aprili 19 katika mikoa mingi ikiwa ni pamoja na Oblast West of Lviv, Rivne na Ivano-Frankivsk. Kuliripotiwa mfululizo wa milipuko huko Dnipro muda mfupi baada ya saa 5 za asubuhi saa za huko, kulingana na chombo cha habari kilichosimamishwa juu ya kuripoti taarifa hiyo. Mwandishi wa habari aliripoti ya kuwa angalau makombora mawili ya Urusi yalikumba mji huo na ya kwamba pia miundombinu muhimu iliharibiwa katika shambulio hilo la mabomu kutoka jeshi la Urusi. Urusi imelenga miundombinu muhimu ya Dnipro na maeneo ya makazi katika mashambulizi mengi katika wiki zilizopita, ambapo shambulizi la kombora mnamo Aprili 14 lilijeruhi takriban watu 12 ambapo waliweza kupata majeraha kutokana na bomu hilo la jeshi la Urusi. Shambulio la Machi 22 kwenye kiwanda cha umeme cha Dnipro Hydro, kituo kikubwa zaidi cha umeme nchini Ukraini, kilisababisha takribani hasara ya dola milioni 3.5 katika uharibifu wa mazingira. Milipuko pia iliripotiwa huko Odessa mwendo wa saa 5 na dakika 18 asubuhi, ambapo Moscow hivi karibuni imezidisha mashambulizi yake ya makombora na ndege zisizokuwa na rubani dhidi ya miundombinu muhimu ya Ukraini, ikifyatua mashambulizi makubwa dhidi ya vituo vya nishati kote nchini Ukraini. Asante sana kwa muda wako pia na karibu sana hapo baadaye kwa ripoti zote kutoka huko Urusi pamoja na nchi ya Ukraini. Hii ni JMTV.